Mchezaji kwa sababu hapati nafasi kwenye kikosi. Hata wewe mwenyewe ungekuwa Bili kwenye hali ya kibinadamu, ulikuwa ni the best, alafu then unasubirishwa, inakuwa kidogo ni hali ambayo inakuwa ni ngumu, unahitaji tena sehemu nyingine ambayo inaweza kusaidia na kukupa platform ya kwanza mechi baada ya mechi. Mafiti kuwa Simba, lakini nafikiri ndio maana kwenye mechi kadhaa anakuwa yupo benchi. Lakini kwa Musa Pimpin Kamara ni amemzidi kwenye kiwango kikubwa sana Aishi Manula, kwamba unaona kwenye shot stop, of course, yani kutoka kuwa Tanzania 1 mpaka unakuwa second best kwenye timu yako, unajua ni kitu ambacho kidogo kinaleta ukakasi, kwa sababu namuelewa kocha Fadlu. Ukiangalia kama ni mechi 15 za ligi kuu, kuna mechi za kimataifa na za kirafiki zinaweza zikafika 20 plus. Ukiangalia kwenye mechi hizo Manula amecheza mechi moja kama sikosei, dhidi ya Al Hilal, ilikuwa ni mechi ya kirafiki, alicheza Manula, yeye ndo alicheza golini. Kwa hiyo kwenye mechi zote hizo chini ya kocha Fadlu unamuona amecheza Musa Pimpin Kamara. Naelewa, unajua makocha wote waliopita Simba Sport walikuwa wanamwanzisha Manula. Sijui kwamba kwa sababu hawakuwa na mbadala ambaye anaweza kumzidi Aishi Manula, lakini kwa Musa Pimpin Kamara ni vitu vichache. Sio kwamba amemzidi kwenye kiwango kikubwa sana Aishi Manula, kwamba unaona kwenye shot stopping wanaweza kaa sawa, uongozi wakiwa kwenye lango ni vitu ambavyo vinaendana, lakini kuna tofauti mkubwa sana kati ya Aishi Manula na Musa Pimpin Kamara, ambapo sasa tunakuja kuona kwenye vitu vingine wanaweza kaa sawa. Huu tofauti ndio ambao magolikipa wengi wana struggle. Unajua Aishi Manula ameweka standard kubwa sana kabla hajaja Djigui Diarra na Musa Kamara alikuwa ni the best kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye issue ambayo inakuwa inamwangusha sana Aishi Manula ukikompare na magolikipa ambao wapo kwa sasa, issue ya footwork. Footwork imekuwa ni sehemu ambayo makocha wengi wanaiangalia kwa upana zaidi, kwa sababu ni issue ambayo inaongoza technical nzuri sana kuanzia kwenye engo kubwa ya timu pale ambapo inaanza kucheza kuanzia nyuma, kwa maana ya build up play, kuanzia kwa golikipa, mstari wa kati wa mabeki, mstari wa kati wa midfield mpaka mstari wa mwisho kwenye phase zote tatu, unakuwa inaunganisha vizuri sana kwa golikipa ambaye anaweza kucheza vizuri na mpira mguuni. Ukiangalia golikipa ambaye anacheza na mpira mguuni, tafsiri yake anairuhusu timu icheze yani ikiwa juu zaidi. Kwa maana hiyo yeye tunamuita sweeper golikipa, anasogea eneo la juu zaidi kuiruhusu timu iende mbele. Imekuwa ni tofauti kidogo kwa Aishi Manula. Na ukimwangalia mwalimu Fadlu Zoea anavyocheza na anavyoichezesha timu yake, unaona kabisa sasa Aishi Manula nafasi inakuwa finyu. Nafikiri dirisha dogo limefunguliwa na sioni minong'ono, japo minong'ono ilitokea kabla ya dirisha dogo kufunguliwa. Sijaona minong'ono kwamba kuna tetesi zozote Manula zinamhusisha kuweza kuondoka Simba Sport. Kwa ni hali ambayo sio hali rafiki kwa mchezaji, kwa sababu hapati nafasi kwenye kikosi. Hata wewe mwenyewe ungekuwa Bili kwenye hali ya kibinadamu, ulikuwa ni the best, alafu then unasubirishwa, inakuwa kidogo ni hali ambayo inakuwa ni ngumu, unahitaji tena sehemu nyingine ambayo inaweza kusaidia na kukupa platform ya kwanza mechi baada ya mechi.
Kwa tafsiri hiyo Manula hafiti kuwa Simba.
No, sio kwamba hafiti kuwa Simba, lakini nafikiri ndio maana kwenye mechi kadhaa anakuwa yupo benchi, sivyo? Bado ana uhitaji, lakini yeye kwa kutetea kele yake anaona kipi ni bora, kuendelea kukaa benchi ama atafute timu ambayo inaweza ikampa nafasi ya kuanza kama golikipa namba moja. Nafikiri waajiri wake wa zamani 100% na asilimia hizo kama atamhitaji, nafikiri naye hataweza kupepesa macho, kwa sababu nature ya golikipa ambaye wanaye kwa sasa sidhani kama anafika standard ya Aishi Manula. Kwa hiyo hata kwenye timu ya taifa Aishi Manula amekuwa namba moja mpaka sasa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ajili yake ya zamani Azam FC anaweza akapata nafasi. Ukisema afiti kuwa Simba naweza nikakupinga kidogo, kwa sababu anaanzishwa kwenye kikosi cha kwanza akiwa anatokea benchi, kwa bado anahitaji kwa kuwa Simba Sport, lakini anahitaji kwa sababu mwalimu anamweka benchi, lakini kwa yeye mwenyewe anajiona kabisa no, kwa mimi hapa sina uhitaji, nitakiwa nipate timu ambayo naweza nikacheza kutokana na klasi yangu jinsi ilivyo.
Okay. Nadhani kwenye upande wa magolikipa Simba wanapoteza hela kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo kwenye ligi kuu zitakuwa na makipa bora zaidi. Kwa sababu Simba wana Pimpin Kamara, wana Aishi Manula ambao wote hao ni class. Lakini kuna Ayub Blackplay, lakini pia kuna Ali Sali. Simba Una uhitaji wa makipa wote hao?
Of course kwa hiyo Black Lady anaondoka msimu huu kwa sababu ya majeraha, wameterminate mkataba wake kupisha nafasi ya Elie Mpanzu ambaye ameingia kwenye dirisha lililopita la usajili. Kwa hiyo nafikiri Simba ukiangalia wana makipa wasiopungua watano. Pale kuna golikipa Feruz ambaye anatoka timu ya wadogo. Ya, kuna magolikipa wasiopungua watano kama sikosei. Kwa hiyo unaona kabisa Simba ni timu ambayo ina magolikipa bora kwenye ligi kuu. Lakini kwa Aishi Manula asilimia zinaweza zikawa 60 kwa 40, 60 za kuondoka, 40 za kubaki. Kwa hiyo ukiangalia kwa Ali Salim Katolo naye ana performance ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri kwa mimi, yaani ulivyosema kwamba Simba ni kama wanapoteza hela kwa sasa, sioni kwamba wanapoteza hela kwa sababu golikipa wa kigeni ambao anaondoka anameondoka kwa kureplaciwa na mtu ambaye anacheza nafasi ya ndani. Nafikiri Ayub Lakred akiondoka, Aishi Manula akiondoka, sidhani kama atakuwa na haja tena ya kuingia sokoni kwa sababu watakuwa bado wana magolikipa bora ambao wamesalia kwenye timu.
Okay. Una nini kingine zaidi cha kumwambia mfuatiliaji wa Bill Media?
Kitu cha kumwambia ni kwamba vitu vizuri vinakuja, yaani tumeuwasha moto. Yaani hapa Waswahili wanasema ndo kwanza tumeruka senyenge, kwa moto tumeuwasha.
Lakini pia kuna mwingine anaweza akawa anaona anachelewa sana kupata madini, anaweza kupata wapi bwana Buloma?
Ya, nafikiri kwenye platform zangu zote, yani mimi ni mtumiaji mzuri wa social media na nipo active muda wote. X kwa maana ya Twitter zamani,
Unakwenda kwa jina gani X?
Buloma Football,
Okay.
Instagram Buloma Football, TikTok Buloma Football, Facebook Buloma Football. Kwa ananipata kwa namna hiyo hapo.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru kwa time yako. Nikukumbushe tu wewe mfuatiliaji wa Bill Media ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma na hutoweza kupitwa na uchambuzi wa mpira safi kabisa. Na nikuahidi tu baada ya mechi ya Yanga tutakuwa na Buloma tukichambua mawili matatu kulingana na game ambayo inaenda kupigwa hapo baadaye. Mpaka nyakati nyingine, bye.
Okay.